Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2024 siku ya Alhamis, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya soka ya Yanga sambamba na klabu ya soka ya Geita Gold. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Hebu tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako, kisha like video yetu. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, Yanga Sports Club ndiye kinara akiwa amecheza mechi 18, ameshinda mechi 16, ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga mabao 47 na yeye kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 49 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wanakuambia karibu katika show za 5G. Lakini Geita Gold yupo katika nafasi ya 13 ambapo Geita amecheza mechi 20, akitoa sare michezo 6, akishinda mechi 5, akipoteza mechi 9. Geita Gold amefunga mabao 14 naye kuruhusu mabao 23 akiwa na alama 21 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha Yanga na Geita Gold zimekutana mara 6. Katika mara 6 hizo Yanga ameshinda mara zote, yani Geita kiufupi hajawahi kushinda wala kuambulia sare mbele ya Young Africans ama timu ya wananchi. Na mechi ya mwisho kukutana ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu, mchezo uliochezwa tarehe 7 mwezi wa 10 2023, ambapo Yanga alimfumua goli 3-0 katika uwanja wake wa nyumbani Geita Gold pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo Yanga anaonekana kuitawala zaidi mechi dhidi ya Geita Gold, yani kiufupi ameshinda kwa 100% mechi zake zote ambazo amekutana na Geita Gold. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga na benchi la ufundi, klabu hii imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Sote tunafahamu kila mchezaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Yanga ana umuhimu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kukosekana kwa hawa nyota basi kunaifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kubadili mfumo kuelekea katika mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Sasa fahamu nyota wa kwanza ambaye Yanga Sports Club watakwenda kumkosa kwa sababu ya kupata majeraha ni Khalid Aucho, ambapo mchezaji huyu sote tunafahamu mchezaji ambaye anahudumu eneo la kiungo wa chini namba 6. Kwa hiyo mchezaji huyu atakosekana, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba ameanza mazoezi mdogo mdogo mara baada ya kufanyiwa operation ndogo. Kwa hiyo huenda katika mechi ya ligi ya mabingwa akarejea. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga watamkosa Khalid Aucho katika mechi dhidi ya Geita Gold. Nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa ni The Wonder Kid Dennis Nkane ambaye naye pia anauguza majeraha, ndio maana tunamuona kwa sasa hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao kocha hatowatumia, yani hawapo katika hesabu zake, nyota wa kwanza ni golikipa Abu Twalibu Msheri ambaye tunaona kwa upande mwingine kwa mujibu wa ratiba ni kwamba mchezaji huyu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kutokuwa katika mipango ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya nyota ambao Yanga watakwenda kuwakosa katika mechi dhidi ya Geita Gold.